Unawezekana wewe unaonekana maskini, kwa maana ya kwamba maskini mtu ambaye, maskini nani? Maskini mtu ambaye hawezi, yani hawezi kujitosheleza kwa mlo wake asubuhi, mchana na jioni, kwa maana ya kwamba aweza kupiga deshi kwa sababu hana. Huyu anaitwa maskini. Lakini umaskini huo unatofautiana kulingana na hali za watu. Kuna mtu mwingine ana uwezo wa kula asubuhi, jioni hawezi kula, naye ni maskini lakini wa grade fulani. Lakini kuna mwingine yeye ana uwezo wa kula asubuhi na mchana, naye pia ni maskini wa grade ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ana uwezo wa kula asubuhi, mchana, jioni, mchana na jioni, naye pia ni maskini wa grade fulani. Kuna mtu mwingine ana uwezo yeye wa kusaidia wengine, naye ni maskini wa grade fulani, kwa sababu utoshelevu wa mtu katika jambo ndio unaoonyesha huyu mtu amevuka kiwango fulani cha umaskini. Ndio maana kwa mfano Tanzania inaitwa nchi maskini au nchi ambayo inaendelea katika uchumi wa kati. Lakini kuna baadhi ya maeneo mengine nao wana kila kitu, lakini nao pia ni maskini kwenye level yao. Na ndiyo maana kwa mtu aliyeokoka yeye sio maskini, ila kwa namna ya mwilini unaonekana maskini kwa sababu hauna, lakini wewe ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu una uwezo wa kutajirisha wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake ndani yako anakaa mwenye uwezo wa kuwafanya watu wakatajirika, ila tumeshindwa kugeuza yule aliye ndani yetu mwenye uwezo wa kuwatajirisha wengi akatutajirisha sisi. Na ndiyo maana utaona Mtume Paulo anasema ni kama walio maskini lakini tumetajirisha wengi. Anaongea Mtume Paulo kwamba anapoonekana kama maskini, lakini kuna wengi amewatajirisha, kuna wengi amewavusha kwenda mahala fulani, na inawezekana hajavuka hapo mahali, lakini kutokuvuka kwake hakufanyi kwamba ashindwe kuwavusha wengine. Kuna mtu ananipata hapo eh? Kuna mtu anaelewa hapo eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna usemi huo unasema hivi, na hii ni dhana ambayo imetuchelewesha sana au imewafanya watu wawe inferior, kwamba huwezi kumwombea mtu awe na nyumba wakati wewe huna nyumba. Huwezi kumwombea mtu awe na mali wakati wewe huna mali. Na ndio maana watu wanasema hebu tuonyeshe, hebu unaniambia nipate gari, wewe una gari? Sina gari. Kwa hiyo mtu ajikuta hawezi au anazuia ule uwezo ulio ndani yake. Sasa mimi nimesimama asubuhi ya leo kwa mujibu wa sheria ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa mujibu wa sheria. Nataka nisome katiba ya sheria ya mbinguni ambayo inanipa mamlaka ya kuachilia baraka kwa kila aliyeko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha